Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Bado ninaendelea kuongea na wewe juu la agizo kuu la Yesu aliloliagiza. Nilisema, ndugu mpendwa, kwamba kuna mambo saba ya muhimu ambayo wewe na mimi tunahitaji tuyaelewe tu, tuyaelewe na tutafakari kwa kina. Nikasema jambo la kwanza ni kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu au kupokea Roho Mtakatifu. Na nikasema ukishapokea Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kuenenda, ya kwenda ambako hauwezi kufika, ambako watu wanaogopa kufika, wewe utafika. Lakini jambo la tatu tena ambalo unahitaji ulielewe kwenye agizo kuu la Yesu Kristo, unapopokea Roho Mtakatifu na ukaamua kuenenda, unahitaji kuwa shahidi au shuhuda kwamba unapoenenda au uenendi tu kwa sababu ya maamuzi yako, kwa sababu ya utashi wako. Unahitaji kutambua ili ni agizo ambalo Yesu ametuagiza kila mwanafunzi wake aweze kulitimiliza, aweze kufanya kipengele chochote, jambo mojawapo lolote. Kwa unapopokea Roho Mtakatifu ya kupasa kutoka, ya kupasa kuenenda. Na kule unapoenenda unahitaji kuwa shuhuda, upate kushuhudia habari njema ya Yesu Kristo, upate kushuhudia ukuu wa Yesu Kristo, upate kushuhudia kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa shuhuda wa kushuhudia habari za Yesu Kristo, kwamba huyu waliyemkamata na kumpiga na kumdhihaki na kumtesa na kumsulubisha amekufa na kufufuka, na alipokwisha kufufuka ametupa agizo kuu yatupasa tutekeleze. Wapendwa, tambua kwamba kuhusu habari ya Injili au juu ya agizo kuu la Yesu, sisi ni mashahidi wa mambo yote ya Injili ya Yesu Kristo. Sisi ni mashahidi. Wewe ni shuhuda. Unahitaji kushuhudia habari njema ya Yesu Kristo, habari njema, maneno ambayo yamenyooka yanayoongelea habari za ufalme wa Mungu. Sio kuongea mambo yako, sio kuongea jinsi unavyoelewa, unavyofahamu. Shuhudia habari za Yesu Kristo, shuhudia ukuu wa Yesu Kristo, shuhudia mamlaka ya Yesu Kristo, shuhudia nguvu ya Yesu Kristo. Maana wewe ni shuhuda. Usiache kushuhudia. Sasa hautaweza kushuhudia mbele za watu, kwenye makundi ya watu, kwenye mataasisi ya watu, kwenye maofisi ya watu, kwenye makusanyiko makubwa ya watu, kama wewe hujakubali kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuwezesha kuwa jasiri, uweze kutoka mahali pale ulipo, ili uweze kwenda. Na unapokwenda ujue unakwenda kushuhudia habari ya Yesu Kristo aliye hai. Hata kama wanaweza wakakupiga, hata wanaweza kukudhihaki, wewe ya kupasa ushuhudie habari ya Yesu Kristo aliye hai. Hata kwenye watu ambao hawataki Injili, hawataki kuisikiliza Injili, hata kwenye watu ambao wanaamini imani nyingine, yatupasa kushuhudia Injili juu yao. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mathayo 24 mstari wa 48 unapata hilo jambo. Tumekuwa mashahidi wa kushuhudia mambo yote yaliyokwisha kufanyika kwa ajili ya Injili ya Yesu Kristo aliye hai. Ndugu mpendwa, Utashuhudiaje kama wewe hautaki kutoka? Utakuwaje shahidi wa habari njema ya Yesu Kristo kama pale ulipo hutaki kutoka, na wewe unajiita ni mwanafunzi wa Yesu? Haiwezekani. Yatupasa kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, ili kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu, kupokea Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu atuwezeshe kuwa jasiri, tuweze kuenenda, tuweze kutoka, ili tushuhudie, watu wapate kumwelewa Kristo, jinsi anavyofanya kazi, jinsi anavyotenda ishara, jinsi anavyotenda maajabu. Tuwaelezee jinsi alivyofufuka, alivyoshinda mauti, alivyotoka kwenye makaburi. Ho, Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi njema, jambo la tatu, tambua wewe ni shahidi wa habari njema ya Yesu Kristo. Ukisoma Injili ya Luka 24 mstari wa 48 utapata jambo hilo. Lakini uweze ukawa shahidi wa habari njema wa Injili ya Yesu Kristo kama hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu na kama hujasubutu kutoka. Mungu akubariki sana kokote unakokwenda, kokote unakoelekea, kwenye biashara zako, kwenye ajira zako, kwenye safari zako, kwenye kazi zako za mikono. Usimwache Bwana, tembea na Bwana, andamana na Bwana. Mungu kila siku atazidi kukuinua na kukubariki na kukutakasa katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Utukufu wa Mungu kwa kufunika na kukulinda. Amen.